Spika, katika mwaka 2020 2021 Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa itaendelea kusimamia utekelezaji wa utoaji elimu kuhusu sheria ya vyama vya siasa, kanuni na maadili za vyama vya siasa pamoja na sheria za gharama za uchaguzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Lakini vile vile Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa itaendelea kufuatilia uhai wa vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu kwa lengo la kuwawezesha wananchi kushiriki na kutoa michango yao ya mawazo na fikra kupitia vyama hivyo ili kuimarisha demokrasia na maendeleo nchini. Uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, serikali imeratibu na kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika tarehe 24 Novemba 2019. Uchaguzi huo ulihusisha mitaa 4263, vijiji 12,319 na vitongoji 64,384. Katika uchaguzi huo Chama cha Mapinduzi kilipata ushindi wa kishindo kwa asilimia 99.9 kwa nafasi zote zilizogombewa. Matokeo hayo yameendelea kudhihirisha imani kubwa walionayo wananchi kwa Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi, natoa rai kwa wananchi kuendelea kushirikiana na viongozi waliochaguliwa ili kutimiza azma ya kuwaletea wananchi maendeleo. Maandalizi ya uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Spika, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeanza maandalizi ya uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba 2020. Pamoja na mambo mengine, maandalizi hayo yanahusisha zoezi la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura lililofanyika nchi nzima. Awamu ya kwanza ilizinduliwa tarehe 18 Julai 2019 mkoani Kilimanjaro na kukamilika tarehe 23 Februari 2020 katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Spika, uboreshaji wa daftari hili ulihusisha uandikishaji wa wapiga kura wapya ambao wametimiza umri wa miaka 18 au watatimiza umri huo ifikapo siku ya uchaguzi mkuu mwaka huu wa 2020. Urekebishaji wa taarifa za wapiga kura walioandikishwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 pamoja na ufutaji wa taarifa za wapiga kura waliopoteza sifa za kuwemo katika daftari la kudumu la wapiga kura. Mheshimiwa Spika, katika zoezi hilo jumla ya wapiga kura 10,285,732 wameandikishwa na kati yao wapiga kura wapya ni 7,043,247. Wapiga kura walioboreshewa taarifa zao ni 3,225,778 na wapiga kura waliofutwa kwenye daftari la kudumu wapiga kura kutokana na kupoteza sifa ni 16,707. Zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa awamu ya pili linatarajiwa kuanza tarehe 5 Aprili 2020 na kukamilika tarehe 26 Juni 2020. Zoezi hili litaendelea sambamba na uhakiki wa taarifa za wapiga kura katika daftari hilo. Natoa wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao katika daftari hilo ili waweze kutumia haki yao ya katiba ya kuchagua viongozi wanaowataka. Mheshimiwa Spika, ninawasihi Watanzania kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi huo ambao ratiba itatoka na itatolewa na Tume ya Uchaguzi. Viongozi wa vyama vya siasa waoneshe mfano wa kuendesha siasa za kistaarabu zenye lengo la kuwaunganisha Watanzania na sio kuwatenganisha. Hakuna kiongozi aliyewahi kupata sifa nzuri kwa kuwa chanzo cha mifarakano. Hivyo basi, tudumishe utulivu, amani, mshikamano pamoja na ustaarabu wetu kwa Kitanzania katika kipindi chote cha kampeni za uchaguzi mkuu ili kulifanya taifa letu kuendelea kuwa kisiwa cha amani na mfano wa kuigwa barani Afrika na duniani kote kwa ujumla. Bunge. Mheshimiwa Spika, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeendelea kutimiza wajibu wake wa kikatiba na kikanuni kwa kufanya mikutano mitatu na huu ukiwa ni wanne kwa mwaka.